Kumbe uliona aibu. Sasa utaona aibu kutafuta mwanamume wa kumwoa binti yako, ndio utaletewa mimba. Aibu kubwa zaidi iko wapi? Ndio. Aibu kubwa iko wapi? Kumtafuta mtu akamwoa binti yako, au aibu kubwa binti yako kuja pale na mimba? Aibu kubwa iko wapi? Wapi utafedheka? Na utapata na dhambi vile vile, kwa sababu hadithi ya Anas bin Malik ishasema, anasema mtoto yeyote akifika umri wa miaka 12 fa yuzawijwa fa in afarat fa ismu dhalika ala walidayhi. Binti yoyote, mtoto yeyote akifika miaka 12 mzazi wake kumwozesha, akizini dhambi ile hazina kwa babake. Unakubali kwa kina mzigo, mtafutie mume huyo aondoke zake. Asikuletee balaa. Pale tu talaka itakavyokuwa imetoka, hata kama mwanamke mwenyewe ajui kama keshaachwa. Ndio unaweza ukatoa talaka siri ukabaki nayo. Kwa hiyo pale ulipotoa talaka, eda inaanzia pale, sio eda inaanza siku ambayo mwanamke kajua kama leo kama nimeachwa. Hiyo ndio rai ya Jamhuri. Wayambaghi ala dhalika annahu law ghaba anha au akhfa talaqa laha hata madha waqtu al-idda fakad inqadhat idatu. Lau kama mwanamke pengine alikuwa yuko mbali, wewe ukamwacha na hakuna mawasiliano ya kumpa taarifa, au mwanamume tu akaamua kuificha ile talaka, ndio mpaka muda wa eda ukawa umekwisha, ndio tayari eda imefanyaje? Imekwisha. Inqadhat idatuha, inqadhat idatuha, eda yake itakuwa imekwisha. Annahu bitalaki yatimu sabab, kwa sababu kwa kuachwa tu ndio inatimia sababu ya eda na kitatuka kile kilichosababishwa. Wahtaja haulai ala sihhati madhabu ilayhi biqaulihi azza wa jalla, na wametolea ushahidi hawa jamhuri kwa haya walioyasema katika aya inayosema walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurui, Sura Al-Baqara aya 228. Na wenye kuachwa wanakaa eda zao kwa muda wa tahara tatu. Fakana baina fi hukmi llahi anna al-iddata fakad bayana, ikawa kati ya hukumu ya Mungu ya eda min yaumi yakau talaq, tangu ile siku talaka inatoka. Hii wameenda nayo Ibn Umar, Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Mas'ud na Abdullah ibn Abbas, wameenda na rai hii wa jamaatu min tabi'in, na kikundi kingine cha wale wafuasi wa waliokuwa watu walikuja baada ya maswahaba tabi'in. Vile vile wametoa hoja bima warada an Ibn Jurayj, yale yalikuja kutoka Ibn Jurayj annahu qala li ata'i rajuli yutlaqu imra'atahu au yamutu anha, kwa mtu ambaye yeye amemwacha mkewe au akafa na akamwacha mkewe, wa yujadu fi misr akhar au yaumin ta'taddu, ayu yaumin ta'taddu, naye ndiyo inatokea hukumu hii inatumika katika nchi za Misri. Sasa ayu yaumin ta'taddu, atakaa eda siku ngapi? Qala min yaumi mata au talaka ta'taddu, atakaa eda siku, ataanza eda siku ambayo mume wake amekufa au siku ambayo yeye ndiyo amepewa talaka. Siku hiyo yeye ndiyo ataanza kukaa eda. Hiyo eda tangu tarehe ya talaka ilivyotoka, sio tangu tarehe ya yule mtu kujua limeachwa. Na kuna riwaya pia ya Zuhri ambayo Imam Zuhri amesema Almutawaffa anha zawjaha ta'taddu min yaumi mata, mtu aliyefiwa na mkewe anakaa eda siku ile ile ambayo mume wake ndo amekufa, anaanzia siku ile. Walmutallaqatu min yaumi tulliqati, na yule aliyeachwa atakaa eda siku ile ile talaka ilivyotoka, inaanzia siku ile. Rai ya pili, rai ya Imamu Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa karama Allahu wajhahu, tabda'u idda min waqti al-ilmi bitalaki au alwafati, eda inaanza tangu pale alipotambua kwamba sasa nimeachwa, ndio, au mwanamke akatambua leo mume wangu ndio amekufa, ataanza kukaa eda siku aliyotambua. Hii ni rai ya pili ya wanawachuoni. Yani mtu kaachwa leo, baada ya miezi 7 ndo anajua kama mimi nimeachwa, ndo anaanza kukaa eda siku hiyo, sawa. Au kakaa pengine msiba umetokea mbali, baada ya miezi miwili mitatu minne, faswaida ndo akapata taarifa kwamba mume wako kule amekufa, inshallah ndio eda anaanza kukaa siku ile. Hii ni rai ya pili. Rai ya kwanza tangu siku alikufa lini mume wangu? Tarehe 10 mwezi wa pili, eda imeanza hapo hapo. Amekufa lini? Au talaka ilitoka lini? Angalia tarehe talaka, hii talaka la ilitoka tarehe 30 mwezi wa 12. Leo mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5. Ah, eda ishakwisha. Lakini mwingine maana yake kama katambua leo ndo anaanza kukaa eda leo. Hiyo rai ya pili. Na wao wametolea hoja zao, kila mtu na jambo lake, ana dalili, ana hoja zake. Ruwiya an al-Hasan al-Basri, ameeleza kutoka Hasan al-Basri tabi'i, qala ta'tadu min yaumi ya'tiha al-khabaru, ataanza kukaa eda ile siku ambayo yeye habari ndo zimemfikia za kuachwa au za kufiwa. Walianna al-iddata ibada, hoja yao wanasema eda ni ibada, wal ibadatu la tatahakaku illa bikasdi wa niyya, na ibada ithibitiki isipokuwa kukusudia na nia. Wal qasd la yakunu illa ba'da al-ilmi, na kukusudia kuwepo isipokuwa baada ya kutambua jambo, ndio utaanza kutia nia. Sawa. Wa bimukaranati al-adillati yatabayanu anna ma dhaba ilayhi lijamhuri aqwa dalila. Ukipitia hoja utakuta ile aliyopita wanawachuoni wale wengi, ile rai ya kwanza ndiyo rai yenye nguvu zaidi, yenye dalili za wazi na hoja zake ziko wazi. Kaifiyati ihtisabi al-iddati bil aqra, namna ya kuzihesabu hizo eda za tahara, tunazihesabuje? Tunaanzaje kuhesabu zake? Tushaona lini anaanza kukaa eda, lakini hesabu zake zikoje? Hili ni jambo jingine. Kama tulivyotangulia kueleza hapo nyuma, khilafu baina ulama, tofauti ambazo ziko kwa wanawachuoni katika kubainisha makusudio ya tamko lenyewe la nini la kuruu katika aya, na tukamaliza katika rai mbili, kwani wanawachuoni wapo ambao wao wanaona tahara ni ile damu ya hedhi yenyewe ndio kilichokusudiwa kuitwa kuruu, na wapo wanachuoni ambao wanaona kuruu ni ile tahara, muda ule wa usafi baada ya hedhi kuisha. Kwa kusimamia katika khilafu hii ya wanawachuoni katika namna ya kuhesabu ya muda wa eda, janiban min hadha alkhilaf, utategemea katika pande za tofauti hizi. Dhaba man raa anna alqurra fi alayati bimaana alhaid, wale walioona kwamba kuruu maana yake ni hedhi, wao wamesema muda wa kukaa hedhi wanauona wao yatahatamu alaiha an tataddu bi thalathati haidhati, hesabu zao atakaa hedhi tatu. Hedhi hii atakaa hedhi moja ikiisha, atakaa mpaka hedhi nyingine ikifika, ikiisha atakaa kwenye tohara yake hedhi ya tatu ikifika, akimaliza ile hedhi ya tatu na eda yake imeisha. Hiyo ni rai ya upande wa kwanza, lakini ndio hesabu yao, wanatumia hesabu hiyo. Lakini rai ya hesabu ya pili watakayotumia ile, wewe ndio ukatumia ile wewe ya tohara, kwamba ule usafi wake, maana yake utahesabu zile tohara. Akimaliza tohara akiingia kwenye hedhi, maana yake kipindi cha kwanza kimekwisha. Hedhi ikiisha, akianza tohara, ile tohara ikiisha, na kipindi cha pili kimekwisha.
Akiingia kwenye hedhi akarudi tena kwenye tohara yake, akimaliza ile tohara akiingia kwenye hedhi tena, maana yake akamaliza. Sawa, hesabu zake yeye atahesabu kwa hivyo. Nafikiri itajengia ile ile kwenye khilafu ya wanachuoni. Je, kuruu ni nini? Kuruu wengine wanasema ni tohara. Ikiwa tohara basi zikisha tohara atakuwa iko eda yake imekwisha. Na aliyesema kuruu maana yake ni hedhi, basi zile hedhi zikiisha ndo tohara yake ifanyaje? Imeisha, kwa mujibu wa ikhtilafi zao. Sawa. Lakini wa min thamma idha talaka ar-rajulu zawjatahu athnaa al-haidhi, wale ambao wanasema tahara ni hedhi, kama itatokea mtu amemwacha mkewe katikati ya hedhi, fala tuhtasabu hadhihi alhaidhata min jumlati haidhati thalatha, hedhi hii aliyomwachia haihesabiwi miongoni mwa hedhi zile tatu. Mfano, mwanamke anakaa na hedhi ndani ya siku 7 mathalan, au siku tufanye siku 7, lakini bahati wewe talaka kuja kuimtoa yuko talaka iko ndani ya hedhi siku ya 3 au siku ya 4, zikabaki siku 3 au siku 4 kumalizika hedhi zake za msimu huu ambao umemwachia, umempea talaka. Hii hedhi hii haihesabiki, atasubiria aingie kwenye tohara, hedhi nyingine ndio itakayoanza kufanyaje, kuhesabiwa. Kwa hiyo eda yake itakuwa ndefu kidogo, ndio maana kule walishindana, tutamweka eda kwenye muda mrefu. Wadhalika lianna al-iddata bil haidhi mukaddaratun shar'an bi thalathati haidhat, kwa sababu inakadiriwa kwa hedhi tatu. Kwa hiyo ukifuata rai ile ujue kuna kanuni hii kwa eneo sawa sawa. Namna gani mtu atajua hedhi yake, eda yake imekwisha? Wanachuoni wa Abu Hanifa wanaona inkitau iddati bimujarrad inqitai dami, kwa hiyo mwenye eda ya kukaa kwa sababu ya kutoka damu, damu yake ikikatika tu na eda yake inakuwa ifanyaje? Imeisha hapo. Sawa. Matakana inkitau li akthara muddati alhaidh, kama hiyo damu itakuwa imekatika katika muda wake wa mwingi wa hedhi. Mara nyingi hedhi wanaenda kwa muda huo, lakini mtu ambaye anaenda na hedhi siku 7 mfano, damu yake ya hedhi ikikatika ndani ya siku 3, haihesabiki hajamaliza eda yake. Unaelewa vizuri eh? Yaani yule ambaye mara nyingi eda yake inaishia siku 7, ikatokea bahati ina hedhi yake inaishia siku 7, ndio damu ya hedhi inakuwa imekatika. Ikatokea bahati mbaya yupo ndani ya eda, hedhi yake ikikatika ndani ya siku 3, ndio anakuwa hajamaliza muda wake, lazima hakiki siku 7 zikamilike, kwa sababu ndio muda wake wa hedhi, kwa wale wenye hedhi, wenye eda za kuhesabia hedhi. Sawa. Wa hiya indahu asharat ayyam min mabda'i ru'yatihi, na wao wengine wanasema hizo ni siku 7, siku 10. Kama damu ikikatika ya akali muda la haidh, kwa muda wa chini wa hedhi, wa hiya thalatha, siku 3, fala la tantahi illa bi ahadi amrayn. Sasa hapo eda haitoisha isipokuwa kwa moja ya mambo mawili, litokee mojawapo kati ya hayo mawili. Al-awwal al-iktisalu min al-haid, au ameoga kutokana na hedhi. Pili, ayamdhiya waktu salati, uwe umepita wakati wa swala. Wadhalika litahaquq min anna dami kad inqata anha, hiyo kwa kutambua kwamba damu itakuwa tayari imeisha. Imma Hanafia wao fayara anna al-iddata tankadhi bituhuri al-mu'tad, hedhi eda inaisha kwa kujitoharisha yule aliyokaa eda na hedhi yake ile ya tatu, aoge ile hedhi ya tatu, ndio muda wake utakuwa umekwisha baada ya inqitai dami, baada katika damu. Katika riwaya nyingine wanawachuoni wanasema kwamba eda la tankadhi ma lam taktasilu almar'a, eda haitoisha muda wa kwamba kwenye ile tohara, kwenye ile hedhi ya tatu mwanamke kama akuoga, akikata kama miezi 6 hajaoga josho la hedhi, ndio itakuwa hedhi yake haijafanyaje, haijaisha mpaka pale atakavyooga. Hiyo ni katika riwaya nyingine. Na njia, kitu gani kimetegemea kutegemea kuoga? Kwa sababu watu wengi wanachuoni wengi wamepita kwamba ili hedhi ishe lazima mtu awe ameshaoga, hata ya taharna, mpaka wawe wameshajitaharisha. Wapo watu ambao wameifasiri hiyo kurui sawa, kurui bi maana ya hedhi, man dhaba ila alqawli bi anna al-iddata tankadhi bi ghusli mu'tadda, ndio wamekwenda ya kwamba hedhi inaisha kwa kuoga huyo mu'tadda.
Wengine wamesema wakila la tankadhir idda ma lam taktasilu, sio katika hedhi damu, eda haitoisha muda kwamba hajaoga. Akioga kutokana na hedhi yake zikisha, ndio eda yake itakuwa imeisha. Ma matwala al ajli, hata kama ataka muda mrefu wa kuoga haijalishi. Sawa. Thaniyan, kaifiyati ihtisabi la idda anhu man yara alqurwa tuhur, namna wanavyohesabu eda kwa wale wanaoona kwamba eda wanakaa kwa ule usafi, hawakai kwa ile damu, wanakaa baada ya kuikatika damu. Wao mfumo wao ukoje? Yara anna alqurua alwarida fil aya, ambao wanaona ile aya ile quruu ile kuja kwenye aya ina maana ya tahara ya maradhi, anna almar'ata idha tulikat fi athna'i at-tuhri fa inna hadha at-tuhri yuhtasabu min akra'iha. Tahara ile ile ambayo umemwachia inaanza kuhesabika ile ile, hapasubiriwi hedhi ifike, unataanza kuhesabiwa pale zile tahara zikiisha tatu, anakuwa na yeye tayari ameshamaliza nini muda wake wa eda. Wanategemea eda kuhesabu zile tahara. Ama in wafaka lafdhu talaka akhiru tuhuri, kwa mfano ikatokea mtu akapewa talaka, talaka ile ikatoka anamaliza tahara yake, anapewa talaka, anaingia kwenye hedhi, ndio kana awwal akraiha tuhuru alladhi ba'da al-haidi, muda wake wa hedhi wa kwanza utakuwa wa eda wa kwanza utakuwa ni baada ya kumaliza hedhi hii. Yani umemwacha mtu baada ya siku mbili tatu aingie kwenye siku zake, eda yake itaanza lini? Eda yake itaanza baada ya kumalizika hedhi hii, aingie kwenye tahara, ndio tutaanza kumhesabia pale kwenda mbele. Sawa? Ila yule aliachwa katikati ya hedhi au katikati ya tahara au mwanzo wa tahara, inahesabika tahara ile iliyomwachia. Lakini ukimwacha mwisho wa tahara, maana yake tahara yake aanzii ile, ataanzia tahara ijayo, ndio ataanza kuhesabu. Wa hadha kaulu kullu man qala alquru al-athhar, ndio kauli ya watu wote wanasema kwamba quru maana yake ni ile tahara. Walaala ra'yu la awwal huwa al-mukhtaru li'annahu la yantawi ala dharurati bil mar'a. Rai ya kwanza ndio rai yenye nguvu, kwa sababu haimpi mwanamke tabu katika kukaa kwake katika hiyo eda yake, haina madhara kwake yeye. Sawa. Haka hukia ni Malikia iddatu riwayatani. Kwa Maliki eda amezungumza ina riwaya mbili, namna gani ambayo tankadhi ile eda. Tankadhi ile iddatu bidukhuli almutadda fi dami la haidhi thalitha, anamaliza eda yake kwa kuingia damu ya hedhi ile ya tatu. Intulikat tahira, akiachwa wakati yuko tohara. Fa idha dakhalat fi alhaidhati thalitha, akiingia tu kwenye hedhi ya tatu, fakad inkadhat iddatuha, itakuwa tayari eda yake imeisha na itakuwa halali kuolewa tena na mume mwingine. Wa halati li azwaji, atakuwa halali lil azwaji, kwa wanaume wengine kufanyaje? Kumuoa. Ndio. Wa hadha bikhilafi ma idha tulikat fi ghairi tuhur, hii ni tofauti kama ataachwa si katika hali ya tahara. Fa inna iddatuha tankadhi bi awwali alhaidhati rabia, eda yake itaanza mwanzo wa hedhi ya nne, ndio itaishia huko. Umeelewa vizuri? Mtu aliyeachwa kwenye hedhi ya nyuma, kaachwa katikati ya hedhi, ndio eda yake. Je, itaisha baada ya kuingia hedhi ya tatu? Hapana, itaisha wakati wa kuingia hedhi ya nne, ndio eda yake itakuwa imeishia kule. Sawa. Wakala sahabu na mashabu amesema yambagi an la tuajjala tazwiji biruyati dami, panatakiwa asiharakishwe kuozeshwa huyu kwa sababu damu tu zimeonekana, bali alaiha an tasbira yawman au ba'dha yawmin, juu yao asubirie siku nzima au japokuwa baadhi ya siku. Nimetoka hedhi asubuhi nasubiria wewe jioni saa 12 unamwozesha, naenda kwa mume wako, nimemalizana. Hamna kuchelewa hiyo. Hedhi kisha kuisha olewe tu aende sehemu nyingine. Na hawa wanawake walioolewa ndio watakao olewe sana hao. Unaelewa vizuri eh? Wanawake waliokuwa washaolewa hawa, nyinyi mnachagua wanawake wasiolewa, hawa walioolewa ndio watakao olewe sana. Hawa wanawake waliokuwa mabikira hawa ndio waolewe sana hawa. Na niweze zaidi. Kwa hiyo ukimbilia mabikira, mabikira tayari hawajui chochote, hawatofanya dhambi. Wewe ni hawa wasio mabikira hawa. Mnasikia nyewe? Nyinyi mnang'ang'ana kutafuta mwanamke bikira kwa kazi gani? Angalia Mtume, mwanamke bikira Mtume kaoa mmoja tu.
Lakini wanawake wale 11 wote wale kaoa mafaibu watupu. Na ndio suna hiyo. Suna kuoa wale mafaibu wasiokuwa bikira, kwa sababu wale tayari washaanza kurukaruka wale. Usipowaoa wale watazini. Lakini asiokuwa aliyokuwa bikira maana yake hajafanya mipango yoyote. Huyu yuko salama. Na nielewa vizuri eh? Kwa sababu lengo la ndoa ni kuzuia zina. Huyu ambaye kishaonja huyu ndio tayari sasa. Huyu sasa ndio wewe ajifunge. Msing'ang'anie kutafuta mabikira tu kuoa. Na nielewa vizuri eh? Mtume katika wake zake wale 11, si ndio? Ni mwanamke mmoja tu aliyemuoa akiwa bikira. Ndio, eh? Ni Aisha peke yake. Waliobaki wote ni masaibu, wale ni hatari. Ndio, wale wanawake masaibu ni hatari. Na sisi tunathibitisha kama ni hatari wale. Binti yako akiwahi kuolewa akiachika, unamwambia akapange tukishakuwa mkubwa huyo. Umeona eh? Yaani umemruhusu akafanya lolote lile. Lakini ambaye hajawahi kuolewa hata kama na miaka 100 umtoi ndani. Uongo kweli? Eh. Wewe ushajua huyu mezani kishaonja huyu, nikimweka hapa ndani hapa. Tutasumbuana huyu. Akakae huko atajua mwenyewe. Wewe ushajua hiyo mipango yake. Kwamba wewe nikikaa naye ndani itakuwaje? Mtihani utaanza. Tutaanza kupeana mipango mingi. Mara nienda kwa baba watoto wangu na kuchukua hela kula mtoto, kumbe ndio kishaenda kwenye mipango yake. Na utakataza na kuchukua hela kwa mwanawe. Maana utapewa hoja ambazo zina mashiko. Mimi baba nilitoka hapa sikwenda kuzurura kijinga. Nilienda kwa baba watoto kwenda kuchukua hela kula mtoto. Hii hapa ninayo. Utaanza kumpigia simu, baba ulimuita kumpa hela huyu, utaanza kupiga simu hizo. Na mwanao kesha acha. Matatizo eh? Kwa hiyo ni jambo bora sana kuoa hawa nani? Masayibu hawa. Shemali yupo hapo. Jambo bora sana kwa sababu tayari hawa washaanza kufanyaje? Na hawa ndio kwa ndio wajibu, ndio. Mtu ambaye kishaanza kujua ladha ya wanaume na anatamani wanaume, huyu kuolewa kwake ni wajibu. Hakuna usuna tena wa kuolewa kiumbe huyu. Kwake kuolewa ni nini? Ni wajibu kwa wao. Sasa kisha acha, kama ndio mimi sishaiona bwana, sina shida tena sasa hivi. Hapo sasa ndo anapuyanga. Hao ndio watu walibia ndoa zetu hawa. Maana yake kishajua namna gani nikimtega mwanamume huyu anaingia timu. Sawa, na yeye anajua kwa timu hizo hizo. Sasa umeoa mwanamke hapa bikira hapa, atalia mkeo bikira kila siku. Maana yake hawa wanawake hawa walioachwa watafanya vitimbi, wanajua vitimbi vya kufanya. Ili nikimfanyia mwanamke mwenzangu lazima ataona mimi natembea na mume wake. Analifanya hilo hilo. Basi ndani kwenye ugomvi nyumba ishi ugomvi. Kama sasa hivi simu akipata namba yako ndio akiona sasa hivi uko karibu na mkeo anatuma message za mapenzi nyingi kukutumia. Ndio. Sasa ghafla umeenda kuoga ndio message imebaki pale, message ngwengwe ile mkeo kafunua simu kaikuta. Ndio. Akamwambia hawezi kukutumia message unajuana nayo. Unaona balaa hilo? Lakini hawa wasiolewa hawa ambao sema bikira hawana shida hiyo. Kwa hiyo ili kupunguza haya matatizo yaliyopo mitaani ni kuwaondoa hawa wanawake ambao ni
Tufanyeje hapo?
waolewe, oweni hawa wa mathaibu wote. Kusanya kusanya shabala, jaza nyumbani kwako pale. Si kwanza una mmoja tu, bado watatu, kusanya watatu weka pale. Ongeza Sheikh Saidi na yeye akikusanya kusanya, Mzangatanda, Kombo, mambo yanakwenda sawa.
Nakupengela. Nakupengela.
Mambo yatakwenda sawa. Kwa hiyo hawa masaibu. Kwa hiyo tunaangalia namna hiyo, namna gani wanaweza wakaondoka. Ama Shafiia, ama Imam Shafi, fa inna lahu min at-ta'rif bi inqidha'i al-iddati ra'yan. Wao wana rai mbili. Tankadhi iddatu bi ru'yati dami ba'da tuhuri thalithi. Ida yake inaisha baada ya kufanyaje? Kuonekana damu tu hapo hapo automatic. Kwenye ida ya tatu. Ndoa ida nani kwenye hedhi ya tatu. Kwa hiyo itakuwa tayari kamaliza ida zake, hapo hapo anaozeshwa aondoke zake huko. Asianze kuleta balaa hapa ndani. Na usikae naye tu. Yaani ukiona na binti pale namna gani watu hawajiwaji watafute wewe. Fungua cha virago hodi mzee Saidi bwana, sikiliza wewe mzee una mke mmoja tu. Na binti yangu pale chukua uongeze hapa usilete masiara mzee Saidi. Unamfuata. Ndio maswahaba walikuwa wanafanya hivyo, mnaona aibu. Sasa kwa sababu aibu utalia matumbo ya watu wengine. Wewe unaona aibu kutafuta watu. Ndio unapata aibu na nyumba ile bwana, watoto nyumba ile wazinifu tu. Watoto wake wote wana shendembo, watoto wake wote mwendano wana mimba tu. Wanazini tu. Usimuona aibu kuwatangaza. Ndio utaona aibu kulea mimba sasa. Mimba inaonekana tu. Ndio haina faraka tena hiyo.
Kwenda huko kwa tafuta wanaume iko kwa ajili ya binti zako ni sunna hiyo.
Ni sunna. Maswahaba karibu wengi walifanya hivyo. Mmoja wapo Saidina Omar, Hafsa mume wake alivyokufa, akamshika Hafsa akawa anatembea kona hadi kona, anapiga kupiga jasho namna hii. Anamtembeza mwanae Hafsa mtaani. Kaenda kwa Abubakari, akatoka akaenda kwa Uthmani, akatoka akaenda kwa Ali bin Abi Talib, akaenda kwa Muawiya, alitembea kwa watu wengi. Jamani, kaenda kwa Abubakar, mimi sasa hivi siko tayari kuongeza. Wewe nenda sehemu nyingine. Akaenda kwa Uthman akasema hapana.
Mimi niko na binti Rasulillah, siongezi mwingine. Akatembea kwa watu wengi. Mwisho wake biashara kana hapa sasa niende kwa mtume moja kwa moja. Kwenda kwa mtume, mtume akamchukua Bi Hafsa akaoa mtume. Tembeza mwanao, sikanae ndani tu. Biashara hiyo itakuharibikia. Ndio. Kisha komaa huyo. Kesho kutwa unamtia mikwaju. Wewe ulifanya jitihada gani kabla hajatafuta wanaume mwenyewe? Yaani kabla ya kutaka kumtia mikwaju wewe kama baba ulifanya nini? Au unampiga unamuonea? Ndio, ile embe lishaiva lazima lidondoke tu kwa namna yoyote ile. Lidondoke kwa njia ya halali au kwa njia mbaya. Ndio. Sasa ukitaka usalama wa embe yako isidondoke chini ikawa ishapasuka pasuka, nenda juu ukaichume. Ndio. Kuichuma ndio kwa kuwatafutia watu wa kuja kuoa. Mnanielewa vizuri wazee wangu? Embe ifike chini salama ikachumwe, ndio. Ikidondoka yenyewe atalipiga piga kwenye tawi hiyo. Itafika chini ishapasuka pasuka, si mnanielewa ninachokiongea? Embe kwenye juu ya mti likidondoka lenyewe, si mnajua jembe embe lidondoka juu ya mti lenyewe? Linafika chini imepasuka. Sasa huyo binti mpaka mwanamume akija mwenyewe kwenu ndio embe limedondoka lenyewe lishapasuka hilo. Usije kushangaa. Yule aliyechukua ile embe embe yako bwana, hii hailiki bwana, embe gani bwana umenipa? Ukapata kesi kila siku. Kwa sababu wao walipasua ile embe tayari, embe ikipasuka kuna wadudu wanaingia. Kwa hiyo atakuwa anawakumbuka wale walioiharibu hiyo embe mapema. Ndio meseji za mapenzi na mahara zake zitakuwa zinakuja, mume wake anaziona. Ndio anakuambia embe lako hili bwana, ili bovu, chukua mwenyewe. Na embe za kudondoka zenyewe kwenye mti mara nyingi watu wanarudishiwa wakishauza. Naelewa vizuri? Yaani chukua mfano huo, rudisha kwenye familia yako. Yaani usione haya maembe nani yamewekwa, yaani yamewekwa tu Mungu kaweka kizembezembe tu hivi. Ah ah. Kaweka kwa malengo. Yaani wewe ujifundishe kwenye hiyo. Hebu jifundishe hapo. Embe zinazodondoka zenyewe zinauzika? Ah? Haziuziki. Au sio mshamisi, utakuta ina asili ya ugwadu kidogo ina nini? Mara upande mwingine lazima utafute kisu ukate utupe sehemu nyingine imeoza. Sasa imedondoka yenyewe. Lakini ukienda kuichuma ile ukiweka ndani ikiiva inakuwa imepoa. Wale ule ukali unapotea. Sio au sio mzee Ali? Eh. Sasa acheni maembe yenu yadondoke yenyewe. Hao wanunuaji watakurudishieni maembe yenu. Tukwambia ile embe bwana, hapa hakuna kitu hapa. Yaani kuna nafuu ile, wamekuja wazee kwako, hodi hodi mzee, karibu karibu, bwana ndani kuna binti. Tumekuja kuoa. Maana yake hawa wale wachuuzi wa embe wamekuja kuchuma wenyewe. Hizo embe hawarudishi bwana. Ndio. Lakini wamekutana huko, mwanao na baba, kesho kuna wageni wanakuja. Ile embe limedondoka lenyewe. So nakulipeleka naweza likarudi wakati wote ikaonekana bovu, limejidondoka lenyewe. Yaani mwanao ndo anakwambia baba, kesho kuna wageni. Ndio, yeye ndo anakuambia kesho kuna wageni. Umeona shida hiyo? Maana yake embe ishadondoka yenyewe ile. Kwa hiyo tuwe makini na mabinti zetu. Kina Omar walitembeza mabinti zao. Ndio.
Sasa hivi naanzia.
Mtume alichukua advantage kubwa alivyokufa tu nani? Athman kwa mke wake yule wa kwanza. Alivyokufa alivyozika akamwambia Uthman, sasa wewe ukishakufa, oa huyu mwingine. Akatoa mwanawe ampe tena nani? Bila kuchelewa. Oa mwanangu mwingine huyu. Angalia mtume alichokifanya, kapeleka mwanawe. Wewe na mtume nani bora? Ah? Athmani alikaa na mtoto wa mtume mmoja. Umm Kulthum alikuwa yule. Alivyokufa tu Umm Kulthum, ghafla akamwambia mchukue muoe Rukia sasa. Umm Kulthum kafa, muoe Rukia dadake, mdogo wake. Chukua. Akachukua. Ndio. Nyinyi wakwe zenu sio wamefiwa na watoto zenu wameolewa kwa wakwe zenu, alafu watoto zenu wamekufa, mmewapa wengine? Nyinyi mmebaki tu. Watoto ndio hamna, amekosa. Sasa sio watoto, maana ulikosa mke wewe. Ulibahatisha kuona wewe ndio ulokota ile embe la kudondoka lenyewe. Mmekutana barabarani huko, mmepeana namba za simu, zimekosa ile embe limedondoka lenyewe. Ukilichukua kwa bovu hilo, lina uhakika kuwa bovu embe hilo. Unanielewa vizuri? Maana na sisi wake zetu tumewakota barabarani tu, embe lishadondoka, mlikuta chini, mlikuwa kumbe embe bwana. Ndio. Ukaokota embe ile, ukaondoka nayo. Akili yako imedondoka. Ukaokota ile embe ukaanza kuondoka nayo ile embe. Ukamtafuta mwenye embe yake, na mwana niuzie ile embe. Haya, leta ile hela. Nenda nalo nyumbani ukalione. Nitakapokutimua. Wewe unafikiri barabarani kakutana na wangapi? Kakutana na wewe peke yako? Ndio. Tukae makini na hizo biashara zetu. Ima wale wauzaji au wanunuaji. Embe likishadondoka bwana, wewe utapata embe liko kwenye mti. Ndio. Nenda kwa wazee wake, bwana, hapa ndani kuna mabinti watatu si wanne. Hebu niangalizieni mmoja kati yao ananifaa yupi?
Sasa Sheikh Saidi umempa kazi katika hawa, nimpe Mariamu, nimpe Mariamu msimulewelewi huyo, nimpe Hadija. Kwa alivyo hali ya kombo huyo, nikimpa Hadija ndo ataendana. Unakabidhiwa. Ndio. Sio nakuta embe limedondoka barabarani waliokota okota tu. Litakusumbua kweli hilo. Embe ya kudondoka yenyewe bwana haina nani, haina masiala. Unaweza kutaka jongo kisha ingia ndani. Si mnazijua zile embe? Lazima ukata embe za kudondoka zenyewe zili usiku. Mpaka ule mchana. Unaona? Kila usiku utakula funza tu. Utake usitake. Wewe anajua embe, anajua hilo. Kwa hiyo ni vitu kama hivi. Sio embe hata chungwa kama limedondoka chini bovu ila nishaliona na fyonzi, mfano anaitwa fyonzi ndio. Dondoka chini lazima ukate, wale wenye machungwa, wale machungwa wanaita magorogosi yani, ndio. Machungwa ambayo yamekosa nani, lakini ukilipata ile chungwa ni tamu kweli kweli, sio masiala. Sasa ile utamu ndio unakuweza wewe usikumbuke kama chungwa bovu. Kutana na mwanamke ambaye kisharuka kwa mtaani, sasa mipango mingi kishajua, utakuta mwanamke kweli katulia. Unasema hapa mimi ndio nimepata mwanamke, siku nilikuwa nimefeli. Lakini anasema Hasan Basri anasemaje? Kama hasanat ladhatun katilatan, mara ngapi ladha nzuri zimekuwa ni zenye kuua, min ghairi an yarifa anna sama bidasadi, japokuwa watu wengi hawajui kwamba sumu huwa inatoka kwenye vitu vitamu. Ndio ukiona kitamu sana jua ndio tayari kitakuua hicho. Uweze ukatafuta ziwa, unatafuta magunzi ya mahindi ukatia sumu mtegee panya, utatafuta samaki.
Labda
Kama hasanat ladhata ala almar'i katilatan min ghairi an yarifa anna sama fi dasami, mara ngapi ladha zimekuwa zenye kumuua mtu basi na mtu mwenyewe kutambua kwamba sumu inategwa kwenye vitu vizuri. Ukiona sehemu patamu ndio unakufa hapo, utasahau mpaka ndugu zako. Umeelewa vizuri eh? Utasahau mpaka mama yako. Mke wako mama mchawi tu, mama kweli mchawi kweli. Mimi namjua tangu zamani yule. Umeona eh? Utamu unakupeleka pabaya eh? Kama hasanat ladhatu ala almar'i katilatan min ghairi an ya'rifa anna samma fi dasami. Mara ngapi ladha zimekuwa ndo zenye kuua, basi kwa mtu ni zenye kumuua mtu pasi na kujua ya kwamba sumu hutegwa kwenye vitu vizuri vizuri. Ukiona kitu vizuri kizuri sana ndio tayari hapo kutegewa sumu hapo rahisi. Hakuna mtu anatega panya kwenye mabunzi mabovu mabovu, ugali ushachacha ndio unatia sumu kumtegea panya. Hapana. Unaenda kununua samaki sokoni, ndio samaki mwenye testa mzuri yule, unajua hapa panya lazima atakutika, ndio unampiga sumu. Unaelewa vizuri eh? Bahati nzuri wengi watu wa pwani au wenyewe mshakuja pwani siku nyingi, mnaelewa hayo maneno ninayoongea. Ndio eh? Wewe japokuwa umetoka bara Hussein, lakini kwa sababu ushakuwa Mwananyamala sasa na bahari kwa karibu. Mimi ndio maana kupeleka Mwananyamala kwa makusudi. Unaelewa leo maneno. Sawa? Kwa hiyo hiyo ni eda. Ama al-Hanabila, Hanabila faima ila anna hadd al-qurb al-akrab ma yakunu ila rai Shafi'i. Rai ya karibu zaidi inayotakiwa ifuatwe ni rai ya Shafi'i. Wana Hanabila wanasema hivyo. Wao hawajatia la kwao. Wanasema rai ya Shafi'i ndio rai ambayo inatakiwa ichukuliwe, itiliwe nguvu katika matumizi. Sawa, tankadhi eda bitani fi haidhi thalitha, kwa kuingia hedhi ya tatu. Sawa, ndio eda yake inakwisha kauli ya kwanza. Kauli ya pili inasema tankadhi edata sawa bimudhi yaumin wa laila, kwa kupita usiku na mchana, siku moja ipite. Sawa, ya hedhi ile ya tatu. Hiyo ndio rai yao ya pili ya nani? Ya Hanabila. Ya kwanza mchukue ile ya nani? Ya Imam Shafi. Sawa. Muda wetu utakuwa umekwisha nadhani. Dakika 22. Kwa hiyo tusimamie hapo inshallah taala. Kesho tutaangalia eda ya miezi. Hapa tukiwa tunaangalia eda nini? Eda ya hedhi. Kesho tutaangalia eda ya miezi. Eda gani ya miezi? Najua kuna eda ya miezi. Tukitoka hapo tutakuja kuangalia eda ya mimba. Sawa? Wallahu walio tawfiki, naomba niruhusu maswali kwa wenye maswali. Naam.
la pili shekhe, sasa wakati ule maswahaba sunna ya Mtume, watu walikuwa wakipeleka mabinti zao, mama pale pale na binti au na dadangu au na nani, au kishamuona mtu kijana huyu na anafaa huyu, unampelekea. Je, leo tuna mambo mapya, leo tuna mitandao, unaweza ukamweka kwenye mitandao, akamchukua binti yako akamweka kwenye mitandao, basi jamani, kwenye sifa kadha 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 na riziki hapa.
Shamaliza.
Nimaliza.
Baba, je, tunaweza tukaweka kwenye mitandao kwa sasa hivi? Hapana, kwa sababu pale atakuja mtu swale wa ghairi swale, na Mtume anasema falyanzuru almar'u aina yadhau karimatahu, mtu aangalie wapi anamuweka kikirimiwa chake. Yani watoto bora kwa mzazi ni watoto wa kike. Yani Mtume akasema mtu aliyopata watoto wa kike ndio kapata watoto bora, japokuwa sisi ni watoto bora na watoto wa kiume. Na Mtume mtoto wa kike kamuita karima, kikirimiwa. Mtoto wa kiume hakupata jina hilo lenye thamani ya namna hiyo. Kwa hiyo nakaambiwa falyanzuru almar'u ila man yadhau karimatahu, mtu aangalie kile kitoto chake kitukufu kakiweka kwa nani. Ndio yani maana yake katika kuozesha mabinti zetu sisi tunatakiwa tuwe careful, tujue binti yetu na sio binti atuletee mtu ndani. Ndio sisi tutafute mtu stahiki. Kwa sababu binti, una binti nyumbani kwako, anza kuangalia vijana, anza kuwa karibu na vijana, uone vijana wakoje. Unaelewa vizuri eh? Au anza kuwa karibu na watu. Inawezekana usimpe kijana ukampata mzee, bwana mzee, hebu chukua, unajua binti yangu hapa kama salama, mkabidhi. Ndio uangalie binti yako unamuweka wapi, usibabaishe. Ndio kwa sababu binti anaenda kuongoza, ujue. Yaani yeye akifika kwenye nyumba kule, yeye hana chake, yeye mtu wa kupangiwa tu. Ndio sasa umempeleka kwa nani? Yeye atakuwa anapangiwa mipango ya maana. Mtoto wa kiume ndio mipango, liache tulikawe kokote kulitajwa lenyewe. Likirusha ngumi, akimtandika ngumi mkewe, akipelekwa jela, wewe utaenda kutoa 20,000, lakini mikwaju kapigwa yeye, sio wewe. Akirudi nyumbani tu barabara akanyoka, unajua sasa ukipiga mwanamke hapo anaenda jela. Mpaka mzee akipata taarifa akija kukutoa jela, ushapasuka. Ndio akija ngasa. Sasa ndio kaenda mwanao ndio kanasuliwa sasa. Alafu kilichokuwepo, sheria zetu ngumu kidogo, ndio. Yaani mtu kampiga mwenzake kapasua. Huyu mgonjwa anapelekwa hospitali, lakini alimpasua mwenzake anaenda jela. Yaani nyinyi, wewe bado mwanao kapasuliwa bado umtibu, si ndio maana yake hiyo? Au sio hivyo? Yaani huyo alimpasua mwanao yeye atapelekwa wapi? Atapelekwa lock up, si ndio? Alafu mwanao atapelekwa hospitali. Umeona tatizo? Maana huyu anataka kutibiwa, lakini yule aliyemsababia majeraha yeye kafungiwa ndani anapewa ugali wa bure. Wewe unataka kutibiwa, umeachiwa wewe utibu. Sio umeona tatizo hilo? Umeelewa tatizo? Kwa hiyo chungeni hilo. Kwa hiyo si vizuri kumweka mtandaoni, kwa sababu itakuja ni jambazi. Umeelewa vizuri? Itakuja ni jambazi tu hapo, ije kuleta mambo ya ajabu ajabu. Tafuta, yaani ukishaona binti wa kike anza kuishi vizuri na watu huwa unawaelewa watu, unakaa nao. Unajua kwa binti yangu huyu alivyo tabia zake, huyu kombo mzee kweli, lakini kimpa binti kwanza atamrudisha kombo kwa kijana. Umeona ndio shamisi? Kwanza atarudisha kombo kwa kijana. Kwa hiyo anakabidhiwa Hamisi, anakabidhiwa kombo mzigo pa kibinti kidogo kidogo kimtoe jasho. Kombo kila akigeuka huko anafikiria kurudi nyumbani. Mara benzi kapaki msikitini na kuja mara moja mpaka saa 6 usiku haja kuitoa benzi lake. Yashafungiwa kule ndani tena na kibinti, kuna nini tena? Kuna jambo. Unaelewa? Kwa hiyo mazingira ni hayo. Kwa hiyo ni si bora kuweka mtandaoni au kumweka hayana. Unatafuta mtu unamwona huyu ni best. Unakaa naye, bwana vipi na binti yangu? Wewe ndio unahitaji ukamuoe. Nimekuona unanifaa. Ndio, lakini tunaona aibu ni aibu eh. Lakini Mtume anasema walinasi fi khawfi al-aib fahum fil aib. Walinasi fi khawfi al-fakri fahum fil fakri. Wana watu kwa kuogopa aibu wanakuwa katika aibu. Wewe unaona aibu, mfano umeenda ugenini. Una tumbo la kuharisha. Unaona aibu kusema nataka niende chooni, si utajinyea. Hivi aibu ya kuomba kwenda chooni na ya kujinyea ipi aibu? Eh? Wewe uombe uende chooni. Na ndio mtu mzima umekaa unakomaa tu. Ndio, na maji ya uharisho ukipumua kwa nguvu utashuka. Hayana basi, hayana simila, watu wazee wa zamani wanasema hayana simila, ndio. Yaani ukiongeza neno ukicheka tu. Na wewe nakataa kubaki. Au ukipiga chaka. Sasa bora useme. Watu sio mzee fulani bwana, mtu wa maana akipiga chaka na huko maji ametoka. Matokeo yake unapata aibu kubwa, unaonekana huna maana. Kumbe uliona aibu. Sasa utaona aibu kutafuta mwanamume wa kumuoa binti yako ndio utaletewa mimba. Aibu kubwa zaidi iko wapi? Ndio. Aibu kubwa iko wapi? Kumtafuta mtu akamuoa binti yako Au aibu kubwa binti yako kuja pale na mimba. Aibu kubwa iko wapi? Wapi utafedheka? Na utapata na dhambi vile vile, kwa sababu hadithi ya Anas bin Malik ishasema, anasema mtoto yeyote akifika umri wa miaka 12 fa yuzawijwa fa in afalat fa ismu dhalika ala walidayhi. Binti yoyote, mtoto yeyote akifika miaka 12 mzazi wake kumwozesha, akizini dhambi ile hazina kwa babake. Unakubali kwa kina mzigo, mtafutie mume huyo aondoke zake. Asikuletee balaa bwana. Sielewa vizuri? Ngumu lakini ndio mzuri. Si tumezungumza pale kama ile embe ya kwenda kuchuma juu, maana mara pale kigogo cha mti tabu kukwenda kuiuza, lakini ikifika chini embe iko salama. Unaweza kuitoa hapo ukapeleka mpaka Kenya kuiuza, akudondoka yenyewe huwezi kwenda kuiuza hata Kibaha. Ndio. Hata kama ikupasuka akudondoka yenyewe huwezi kwenda kuiuza hata Kibaha. Au papai ile ukilichuma limeiva juu likidondoka chini ndio basi unakula kwa mkono hivi, unakwangua tu hivi. Pengine hata tunda haziwezi kutoka na tunda zake. Ndio uongo kweli, usabulie kwenye mdomo papai likidondoka lenyewe. Sasa usisubiri mapapai na maembe yadondoke yenyewe hayo. Yaangusheni. Naam.
Shehe, nauliza swali katika hali mbili. Inawezekana baba mtu yupo hai na mtoto wake yupo wa kike pale, hajamtafutia mwanamke mwanamume wa kumuoa, ila kaka wa yule dada kaona ni vyema kumtafutia dada yake mume wa kumuoa. Je, naye ana jukumu la kumuoa au mpaka babake awe ameshakufa ndo ana jukumu hilo la kumtafuta mwanamume wa kumuoa dada yake?
Vizuri. Je, ni nani anaweza kushughulika na kutafuta mume wa mtu? Watu wote wa khairati. Pengine hata imamu anasema binti huyu akiolewa na mtu fulani itakuwa best. Bwana Sheikh Hamisi, nimekuja kwako hodi karibu. Huyu binti yako huyu Mariamu huyu akiolewa na Ibrahimu, hawa watakuwa wako sawa sawa, maisha yatakuwa vizuri. Imam Shafi aliwahi kufanya hivyo, akaunganisha binti wa huku na kijana wa huku. Na viongozi wengine wengi wamefanya. Hawa wakikaa pamoja hawa mambo yao yatakwenda sawa sawa. Wakawekwa pamoja wakaishi. Inawezekana hata imamu anaona psychology ya watoto wanavyoishi vijana pale mtaani, anaona huyu na huyu hawa wanaweza kukaa pamoja. Ndio. Hata walimu wa madrasa hawa wakati mwingine wanabahatika, wanajua mtoto huyu kwa tabia za huyu binti ninavyomsomesha hapa madrasa, akiolewa na mvulana huyu hawa watafika. Ndio. Pengine anaona hata pale ushirikiano wao ulivyokuwepo, hawana ushirikiano ule wa kimapenzi hawana, lakini ile jinsi wanavyoelewana pale, wanavyoshibana, wanavyohurumiana, unaona kabisa hawa wakioana hawa watakuwa sawa sawa. Si uliona Fatuma na Ali walioana, waliolewa nyumba moja. Lakini kwa nini Mtume akumwozesha Ali, akumwozesha Zainab, Ali akumwozesha Rukaiya, Ali akumwozesha Umm Kulthum? Alimuona Ali anaendana na Fatima. Umeona? Akaamua Ali amuoe Fatima. Hata watoto tunalea nyumba moja. Ndio. Pengine umechukua mtoto wa mtu na kaenda nyumba moja, unawalea pale. Wanavyokosa huyu binti huyu jinsi aolewe na fulani. Sio unapata tabu umelea mtoto afu unawapa faida watu wengine nje. Huo ujinga. Yaani kazi yote unayofanya unapoteza. Yaani unafanya kazi ya muhimu ndani. Pengine umemlea mvulana ndani. Mvulana kaja kupanga kwako zaidi ya miaka 15 anakaa kwako. Mvulana mstaarabu kapanga nyumbani kwako, ni mstaarabu, sio mkorofi. Unamwona unaishi vizuri. Unaona umri atakuwa mpe binti yako au huyu. Kwa sababu unapeleka binti yako mahala tayari ushafanyaje? Umeshapajua. Pako salama kiasi gani? Wale watembea tembea pale, kuna mtu mmoja anaitwa Msalo, Kumsoteli, nilikuwa nafanya kazi kwake. Alikuwa na rafiki yake anaitwa Matajiri. Alikuwa anakaa Masoko. Yule binti yake alipokaa akamwambia, wewe muoe binti yake. Binti yake akamwozesha rafiki yake. Akamwambia, wewe jinsi tulivyoishi kwa muda huu miaka 15 20, wewe binti yangu huyu utaoa wewe, anaitwa Hawa. Dada Hawa sisi tunamuita. Sasa mimi nimefanya kazi pale kwao. Akamwambia muoe huyu. Yaani mtu kampa mke rafiki yake. Akamwambia rafiki yangu oa mwanangu huyu. Na wewe tangu miaka hiyo mpaka leo watoto wengine watoto washakuwa wazee sasa. Yeye kamwambia chukua huyu, wewe rafiki yangu ushaoa sana wanawake umeacha, sasa hebu oa huyu. Naona wewe kabisa. Na kweli yule tangu kamuoa hakuacha wala kuongeza mtu wa pili. Lakini hapo nyuma alikuwa akioa mwanamke asubuhi kaacha, akamwambia rafiki yangu naona acha. Sasa hebu oa huyu binti yangu. Sasa hivi oa binti yangu. Ndio imekuwa dawa hiyo. Umeona hiyo? Maisha yanaenda mpaka leo wako. Kwa hiyo ni kuangalia yani yule sasa sisi sasa umepata mtu sema na tabia nzuri, unamwacha aondoke akaoe sehemu nyingine. Wewe unapata hasara. Ndio. Unapoteza mtu muhimu huyo. Pengine siku ukiumwa jioni anakubeba anakutafutia gari, bana baba vipi? Hiyo bana baba nishakumbuka hospitali na kodi yake analipa kama kawaida. Unajua kabisa huyu kijana mzuri. Anajali watu. Mimi sio mkweo, anajali yeye ni kwa mkweo. Lakini unamwacha akawa mtaa tatu. Wewe ushafeli, yani hauko sawa sawa.
Na tunafanya hivyo eh? Umekaa na mpangaji ana mke miaka 10, miaka 5. Unaona tabia zake alivyo, usikii sasa siku kaleta hawala mle ndani na nini. Ndio hatukatai kama ana mambo yake kwenye, lakini ile heshima anayo. Mkabidhi mke huyu anafaa huyu. Unaona vizuri. Kwa hiyo naye anatafuta kaka nani mtu yoyote yule. Ndio maana nimtaja mtu ambali zaidi kwamba kaka maana yake ingie. Kwa hiyo mtu yoyote akiona una rafiki yako mtaani kwa huyu rafiki yangu yuko vizuri sana. Bwana baba, mimi naona fulani tumwezeshe dada yetu, tumwezeshe dada huyu. Unazungumza na baba yako basi mnaelewana naolewa.
Sasa madada wenyewe hivyo hapo. Hawakukusikiliza wewe kaka yako mpeleke.
Sasa hiyo tatizo sio tatizo la sasa hiyo sio tatizo la dada sasa. Ni tatizo la nyinyi wenye dada mmeshindwa kulea. Sasa msimlaumu dada yenu. Nyinyi ndio mmeshindwa kumlea. Yaani kama mtoto anaweza kushinda maana yake amekushinda wewe. Sio tatizo la mtoto. Maana yake umepanda mchungwa au uchungu wenyewe uchungu au uziki. Hata ukienda kumchumia mtu juu ukimpa mchungwa uchungu mtu aje avamie mwenyewe tu. Akivamia si unataka mwenyewe kwenye nani uchume. Ndio. Sasa hiyo ni shida yako wewe, mchungwa umepanda uchungu. Sasa lawama ya nani? Unanielewa vizuri hapo? Kama umepanda mwembe sio mtamu, hiyo shida yako, usilaumu utaza mwembe.
Mwenyewe kutafuta mchumba wa kibindi.
Nasema ndo matatizo ndo hayo.
Sasa kupeleka nje mara mmoja kwa kupeleka.
Kuna tatizo unaweza kumpeleka mtu akamkataa ulimpeleka mara ya kwanza. Haina maana usimtafutie mwingine. Unaweza kumleta mwingine kwa best, hata kwa sababu hata ulimjia yeye wengine kawakataa. Sio unamleta wewe tu. Yaani angekuwa kila mwanamume kwa jana anamkubali kikwaje? Angekuwa mtu huyo. Maana yake na yeye ana uteuzi. Ndio. Hata kwa nani walikuja, alikuwa na binti watatu. Fatashara al-kubra farafada. Akamshauri bwana, akaja mtu anataka kuoa, simtaki. Akamshauri katikati akakataa. Akamshauri binti mdogo akakubali, mimi naolewa naye, akaolewa naye. Umeelewa hiyo? Hey. Si lazima akija akubali. Si shida ndio iko hapo. Kwamba ukimpata mtu akubali. Hiyo sio shida hiyo, tatizo sio hilo. Huyu kakataa, uone Mungu kalinda jambo jingine, tafuta mwingine. Si uliona Omar katembea kwa watu zaidi ya watu 50 kumtafutia Hafsa mume. Zaidi ya watu 50. Umeelewa vizuri eh? Mpaka akatokea mtu atakuwa. Abubakar alitembeza binti yake kwa zaidi ya watu 60. Ndio. Sio watu ukimfuata mtu akubali tu, haiko hivyo. Sehemu nyingine binti yake anasema baba mimi kwa huyu hanifai, huyu hapana. Tafuta mwingine. Eh. Ndio inavyokwenda. Unaelewa vizuri? Msisubiri mapapai yenu yadondoke yenyewe. Yatampa tabu mlaji, utapata tabu na wewe uliouza. Wallahu waliyyu tawfik. Tuishie hapa kwa leo. Inshallah taala kutana tena kesho kwenye uzima na salama. Sheikh Abdalla Mali, omba dua tuondoke.